Kuna taarifa nyingi ambazo zimeweza kujitokeza hivi karibuni ikiwemo michezo miwili ya CAF ambayo inaendelea hapo Ijumaa, nikimaanisha siku ya kesho na siku ya Jumamosi, zikiwa timu mbili za Tanzania zinaenda kutuwakilisha, ikiwemo mchezo mmoja utapigwa hapa na mchezo mwingine utaanza kule Algeria ambao ni siku ya Ijumaa, ambayo ni Yanga wanakaribishwa na Belouizdad, uwanja ule ule ambao waliweza kupata matokeo ambao walishindwa kupata goli moja tu liweze kunyakua au ubingwa wa shirikisho. Leo wanaenda kukutana na Belouizdad. Kumbuka hapa Belouizdad hapa kati walikuwa na majeruhi karibia wachezaji sita, lakini mahojiano waliofanya katika press ya leo kuelekea katika mchezo wa kesho, kocha Marcos Paqueta amesema kwamba wachezaji wake wote wako fiti na tumeona posti zao wakipitia katika ukurasa zao mbalimbali za kijamii na magazeti yao wako nchini Algeria, wakisema kwamba tunawaheshimu Yanga na tunajua sasa hivi mpira wao umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, hivyo tutaenda kwa tahadhari zote kwa sababu hawa ni wanafainali wa shirikisho, lakini pia viwango vyao vimepanda kwa viwango vikubwa zaidi hapa Afrika. Huyo ni kocha Marcos Paqueta. Lakini kwa upande wa Gamondi anakuambia sisi tunaenda tunacheza kama nyumbani, hatutojali kama tupo nyumbani au tuko ugenini. Hivyo Gamondi anaonyesha kuto kuwaogopa Belouizdad licha ya ukubwa wao na kupitwa katika linki za CAF. Wameshindwa kuwaogopa. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zimeweza kuongelea kwamba wakitumia mbinu hizo Yanga wanaweza kashinda mchezo huo wa ugenini dhidi ya wenyeji yao Belouizdad nchini Algeria. Kumbuka wa Algeria ni wanapata tabu sana katika kupata matokeo katika uwanja wao wa nyumbani, ikiwemo Belouizdad, lakini Yanga wanakuwa wakicheza ugenini wanacheza vizuri zaidi na wanakuwa hawaogopi kuliko wanavyocheza nyumbani na kupata matokeo yao yanakuwa kwa tabu zaidi. Hiyo ni nchini Algeria. Nakupa kilichoendelea mchana huu ni makocha ambao waliweza kuhojiana katika press hii ya leo. Tukija katika mchezo huu ambao utapigwa Tanzania, nikimaanisha Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Mchezo huo utaenda kupigwa siku ya Jumamosi pale. Wataenda kukipiga Benjamin Mkapa. Na kumbuka sasa hivi Simba toka ukiachana na hii ya break hapa mbele, matokeo mawili yalikuwa sio mazuri. Leo wanaenda kukutana na ASEC Mimosas na kocha Pablo Martin ambaye alikuwa anazungumziwa sana kujiunga katika kikosi hiki cha Simba, lakini leo tunamuona bado anastiki na timu yake vile vile. Lakini kumbuka ASEC Mimosas walifanya mabadiliko ya wachezaji wote hawa tunaona kina Yao Yao, wakina Aziz Ki, wakina Kramo. Leo wanaenda kukutana na timu mpya kabisa. Je, wanachojiuliza watakuwa katika fomu ile ile? Na matokeo ambayo ya nyuma tumeona katika ligi yao ya kule wamepata matokeo katika michezo yote mitatu, wakishinda goli moja, goli mbili na mechi moja wakishinda goli saba. Leo wanaenda kukutana na Simba ambaye amefungwa mechi mbili, amefungwa mechi ya dabi na amefungwa mechi ya dhidi ya Namungo. Wametoka sare dhidi ya bao 1-1. Kumlazi. Wanaenda kukutana na timu hiyo na kocha hawana. Walisema kocha wanatambulisha tarehe 20, lakini mpaka leo kimya. Mashabiki wameingia wasiwasi kweli, japo hamasa zinaendelea kuhamasisha kuweza kuingia uwanjani kwa wingi kuwapa sapoti na timu yao. Unafikiri kitatokea nini? Unaweza ukaacha komenti yako hapo ili tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni One Touch, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii usiweze kutoka kwa habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinazoendelea hapa Tanzania na duniani kote.